Mtazamaji wangu, mambo yameweza kuchemka hapa nchini. Pastor Ezekiel Odero mwenye kanisa la New Life International Church hapa nchini ameweza kuwapea mawakili wake amri kuweza kuelekea mahakamani siku ya leo ya Jumatatu tarehe 29 mwezi wa 5 mwaka 2023 kuweza kushtaki utawala wake Rais William Samoei Ruto baada ya kuweza kubainika kwamba faili iliyokuwa imebeba kesi yake iliweza kupotea kutoka nyumbani kwake upande wa Kilifi County, ukipenda Mavueni, mnamo siku ya Jumapili, kipindi maafisa wa polisi waliweza kufika nyumbani kwake kighafla na kuweza kuchukua bidhaa zake muhimu. Wakili wake Danstan Omari pamoja naye Cliff Ombeta wameweza kufika mahakamani siku ya Jumatatu jijini Nairobi, pia kuweza kushtaki utawala wake Rais William Samoei Ruto kwa kosa lingine la pili la kuweza kuficha faili ambayo ilikuwa imeonyesha kwamba Pastor Ezekiel pamoja na kanisa lake la New Life International Church hapa nchini wamekuwa wakilipa ushuru ama ukipenda tax kwa lugha ya Kimombo. Mawakili hao waliweza kunyoshea kidole cha lawama msajili wa makanisa hapa nchini kwa kuweza kuficha stakabadhi hiyo muhimu ya ushuru ambayo imeambatana na jina la kanisa la New Life International Church hapa nchini ili kuweza kutafutia kanisa hilo vijimakosa waweze kulifunga, jinsi ambavyo waliweza kusema kwamba wameweza kupea kanisa hilo siku 21 kuweza kulipa ushuru ama kuweza kuonyesha sababu ambayo itawafanya wao wasije wakafunga kanisa hilo. Mawakili hao matata wake Pastor Ezekiel Odero wameweza kuelezea kwamba Rais William Samoei Ruto pamoja na utawala wake wa Kenya Kwanza wapo mbioni kuficha faili hiyo ili kuweza kumalizana na kanisa la New Life International Church hapa nchini kwa kutopea uongozi wake jukwaa waje kupiga siasa kanisani, kitu ambacho pastor aliweza kusema hapo awali kwamba hawezi akaruhusu wanasiasa kuja kanisani mwake waanze kupiga siasa, na badala yake yeye kazi yake ni kuweza kumtukuza na kuweza kueneza injili yake Mwenyezi Mungu. Mnamo tarehe 12 Mei mwaka 2023, msajili wa makanisa hapa nchini aliweza kuelezea wabunge kipindi cha mahojiano kwamba kanisa hilo la New Life International Church hapa nchini halijawahi lipa ushuru tangia lilipoanzishwa mwaka 2012 hapa nchini inavyohitajika na katiba ya Kenya. Hata hivyo, madai hayo ya kutolipa ushuru yaliweza kuzimwa na tume ya ukusanyaji ushuru hapa nchini ukipenda KRA ilipotoa cheti kinachoonyesha kwamba kanisa hilo la New Life International Church limekuwa likilipa ushuru kinyume na alivyodanganya msajili wa makanisa hapa nchini. Hata hivyo, licha ya kwamba siku za hivi karibuni pasta kuonekana kwamba amekwisha shinda vita vyote dhidi ya utawala wake Rais William Samoei Ruto, mnamo siku ya Jumapili tarehe 28 Mei mwaka 2023, maafisa wa kuweza kukabiliana na washambulizi ama ushambulizi, yaani Anti-Terror Police Unit ATPU, waliweza kuingia nyumbani mwa Pastor Odero upande wa Kilifi County na kuweza kutoweka na stakabadhi ama ukipenda bidhaa kama vile communication gadgets, holy water, handkerchiefs, computer drives kwa madai ya kwamba wanaenda kufanyia upelelezi zaidi stakabadhi hizo muhimu. Sasa swali langu mpenzi mtazamaji, nauliza je, kulingana nawe unaona ni kana kwamba utawala wake Rais William Samoei Ruto unajaribu kuzima kanisa la New Life International Church hapa nchini, kwa sababu hapo awali pastor aliweza kutabiri kwamba Wakenya watakuja kuteseka kiuchumi kwa madai kwamba walikataa kusikiliza usemi wake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuweza kumchagua Raila Odinga. Sema nasi na rejea na mengi zaidi. Jina langu Mr. Egoit, tafadhali piga subscription.